Bwana, yani leo sitamani kufanya chochote. Nimechoka mwalimu. Nimechoka vibaya mno.
Si ushamaliza lakini kipindi chako cha tatu?
Eh, nimemaliza.
Saa.
Kwema? Naona mnaendelea hapo.
Si tumemaliza bwana.
Na mimi ndo nakumalizia.
Mwalimu alivyo bize.
Utafikia anafundisha mathematics. Kumbe anafundisha somo la kilimo. Haya, angekuwa mwalimu mkuu.
Na sisi tusingepumua hapo.
Kwanza.
We, njoo, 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 njoo. Mbako kubwa. Yaani mwingi darasani mnaanza kuzurura. Njoo, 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 njoo.
Mwalimu, nimetoka chooni.
Njoo, toka chooni nini? Toka chooni nini? Umetoka wapi?
Chooni.
Hivi unajua muda kwenda chooni? Eh? Eh? Mbona ufanye hivi, mbona unanichanganya? Unajua muda wa kwenda chooni?
Sijui.
Muda wa kwenda chooni ni muda ule wa kengele ya mapumziko tu. Yaani kengele kilia ngwangwale ndio nyinyi mnakuja huku. Sio mnaleta vinani vyenu huku, mnaharibu, mnachafua chafua vyoo ovyo ovyo. Kengele kigongo ndio mnakuja huku. Alafu wewe una hatia ya kufeli darasani.
Hapana mwalimu.
Unajua sisi walimu tunawahangaikia nyinyi mfaulu, muwe na maisha mazuri kwa ajili ya kusaidia familia zenu baadaye. Si umeelewa?
Ndio.
Ehe, sasa unatakiwa utulie, akili kichwa kijatulie kichwa hichi. Au toa mikono yako, unaweka mikono utafikiri labda uko jela.
Mwalimu jamani. Mwalimu, najitahidi kusoma mbona.
Na kwambia na unajua sasa una mitihani. Mnajua sasa una mitihani. Na lazima mitihani uhakikishe unafanya yote. Na ndio maana mimi nahangaika mwalimu kama tuition kuhakikisha nyinyi mnasoma vizuri na faulu mitihani yenu.
Sawa mwalimu.
Zuri. Nataka nikwambie kitu kimoja. Niangalie usoni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Pambana usome upate mafanikio, ukasaidia wazazi wako. Sawa?
Sawa mwalimu. Sawa.
Na eh?
Mwalimu naenda.
Mbona una haraka wewe? Mbona una haraka? Sikiliza. Mimi nataka uhakikishe mitihani yote unafaulu.
Kweli mwalimu?
Unafaulu, utafaulu. Kwa sababu mimi nipo. Na nitakupa majibu. Sasa umeelewa, nikikupa majibu na wewe inabidi unipe majibu sasa. Maana sio majibu yakawa pande moja. Yaani mimi nikupe majibu afu usinipe majibu. Mbona una nani? Hebu niangalie, niangalie kwanza. Usije ukasema, sawa? Usiseme kwa walimu, sawa?
Hapana mwalimu.
Nisikilize mimi, usiseme. Sikio.
Sisemi mwalimu.
Usiseme. Hello. Hello. Hello my baby. I miss you my baby. I love you my zoo. Hello my baby. Wewe, huyu nini mtoto huyu? Na mtoto akikubali huyu mimi namweka ndani. Wewe. Nipitie huko.
Wewe.
Hebu msikilize.
Embu. Wewe embu tu.
Basi utakuta washapigana hivyo. Hebu ongea na nani?
Na achelewe embu tu. Wewe nini? Sasa unalia nini si useme?
Mwalimu. Ananiambia nisiseme.
Usiseme nani sasa unakuja? Wewe unalia nini bwana? Hebu sema Zuu bwana.
Mwalimu kanitongoza.
Ha! Wewe subiri. Mwalimu mwanafunzi.
Mwalimu.
Zuu. Mwalimu nani? Mama yangu wewe. Njoo. Zito. Kuna habari ukiletewa unaona ni habari ya kawaida. Mwanafunzi kumtongoza mwanafunzi mwenzie ni habari ya kawaida. Lakini mwalimu kumtongoza mwanafunzi hii ni habari nzito.
Mwalimu kumtongoza mwanafunzi? Ah, hii tena hii movie ya kutisha.
Tena akaniimbia hadi na nyimbo.
Wewe.
Akaniimbia hello my baby, hello my zoo, I love you. Mwah.
Hey!
Akanifanyia na hivi.
Hey!
Wewe. Yaani mwalimu Zito, ina maana huyo mwalimu anioni mimi kunitongoza mwenzie, anioni mimi na kasoro gani?
Sasa mwalimu, tunazungumza la mwanafunzi kwanza, ili ya kwako hebu weka pembeni. Mimi mwenyewe nakutaka, hapo unaenda kuna nini tena huko? Wewe cha nini?
Hebu niachie upumbavu mwingine bana. Ina maana kwa nini nitongoze mwanafunzi mpaka anamwimbia? Mimi sijawahi hata kuimbiwa jamani. Hebu subiri wewe. Nenda.
Wewe hebu mwambie aende darasani kwanza.
Nenda darasani. Nenda. Wewe Zito. Mimi hata hiyo I love you sijawahi kuambiwa.
Sasa mimi si nipo, wewe mimi nipo.
Mtoto huyo. Hebu nyamaza bana na wewe.
Achana na yule. Wewe kile unakipeleka wapi kile? Hapo mimi nilikuwa nakiona kile piu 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 piu.
Ehe, zile fya Kumbe anaenda kutongoza.
Unajua nikapumbavu haka. Sasa sikiliza mwalimu, nakwambia kabisa. Nakuhakikishia nakwambia huyu tunamwekea mtego.
Wewe.
Huyu ananaswa. Na akinaswa na uhakika kabisa akinaswa, mimi ninapandishwa cheo na kuwa mkuu. Hapa.
Afia anafukuzwa shule. Limeisha.
Imeisha.
Subiri.
Huyu kaisha.
Ngoja mwalimu.
Ngoja nini sasa tunakungoja tena jamani kabisa.
Mwalimu.
Hadi tukubali tukutane huko. Tu ya kwanza.
Sikiza basi mwalimu, sikiza basi.
Na kusikiliza ni shida nini?
Sawa, sawa, sawa.
Sasa sonipa hapa hapa.
Njoo. Nitakupa, sikia basi mwalimu, nilikuwa nataka nifaulu hisabati, biology.
Utafaulu. Ndio. Yaani mimi sina maji hapa hapa, shida nini? Masomo tutafaulu, masomo tutafaulu.
Sikia basi.
Niache mimi.
English. Mwalimu usifanye hivyo basi. Jamani, mbona mnachelewa?
Nana.
Wewe njoo. Pumbavu. Wewe njoo huku.
Shuka huko.
Toka, toka. Njoo huku. Alo, njoo wewe.
Hebu tulindane.
Nitakuponga la kichwa hivi.
Bishai, shuka chini.
Hebu njoo huku mpumbavu mkubwa.
Wewe ulikuwa unafanya nini hapa?
Ha?
Hebu njoo tuzungumzie.
Mkuu.
Tunaongelea hapa hapa. Ulikuwa unafanya nini?
Na huyu mwanafunzi funzwe.
Alikuwa anataka nibake.
Niko nakubaka wewe.
Ndio, alikuwa nibake.
Mimi nakubaka wewe. Mtu mjinga, asikize mwalimu, sikize mwalimu Suzi hivi. Mimi nataka nifanye kitu kinachoitwa reproduction. Reproduction ni kwamba unachana panya, sawa? Vile viungo vya ndani, filigisi, maini, bandama. Nataka nimwelekeze hivi.
Wewe mpumbavu wewe. Ulikuwa unataka umfanyie filigisi za nini huyu?
Nilinde zita.
Nani akulinde? Wewe mpuuzi ni?
Nilinde zita.
Tulia.
Nilinde zita.
Mwalimu, huyu dawa yake ni kumpeleka wizarani moja kwa moja.
Peleka.
Uko mtani uko mtani.
Wewe si upole.
Tulia. Twende, twende.